Karibu tena mtazamaji na mpenzi wa hadithi za Kiswahili. Leo tunaendelea na episodi ya pili na pale tulipoishia katika episodi ya kwanza kwenye mfululizo wa hadithi yetu ya Bibi Kizee, mchawi wa kijiji. Sasa tuendelee. Usiku ule wa giza, wakati moshi mweusi ulipokuwa unafunika anga la Songa Mbele, Bahati alifanya uamuzi mgumu. Akiwa peke yake, alianza kutembea kuelekea nyumbani kwa Bibi Chiriku. Kila hatua aliyochukua ilizidisha mapigo ya moyo wake, lakini hakurudi nyuma. "Nenda nyumbani, mtoto," sauti za wanakijiji zilisikika zikimuita. Lakini Bahati aliendelea kutembea, akiongozwa na mwanga hafifu wa mwezi uliokuwa unajificha nyuma ya mawingu. Alipofika karibu na nyumba ya Bibi Chiriku, aligundua kitu cha kushangaza. Moshi mweusi haukuwa unatoka kwenye moto wa kawaida. Ulikuwa unatoka kwenye vyombo vya udongo au tunaita vyungu, vilivyopangwa kwenye mduara mbele ya nyumba. Katikati ya mduara huo, Bibi Chiriku alikuwa ameonekana kivuli chake, akilia kwa uchungu. "Mwanangu, mwanangu, e." Bibi Chiriku alikuwa akilia, sauti yake ikivunja ukimya wa usiku. "Walikunyang'anya kwangu, sasa watalipa, he." Bahati alisimama kwa muda akitafakari. Maneno ya Mzee Rashidi yakarudi akilini mwake, nguvu zake zinatoka kwenye kidonda cha moyo. Sasa alikuwa anaona ukweli wa maneno hayo. "Bibi Chiriku," Bahati aliita kwa sauti ya upole. Mchawi mzee aligeuka ghafla, macho yake mekundu yakiwaka kama makaa ya moto. "Nani wewe unayeleta usumbufu wakati huu?" "Nimekuja kukusikiliza," Bahati alisema kwa ujasiri. "Nieleze kuhusu mwanao." Maneno haya yalimshtua Bibi Chiriku. Alinyanyuka haraka alipokuwa ameketi, mikono yake ikitoa miali ya kijani. "Utakuja kunichokoza na kumbukumbu zangu. Nitakufanya uwe kama unavyomfanya kila mtu aliye na furaha kulipa bei ya machungu yako." Bahati alikatizia maneno bila kuonyesha hofu. "Mwanao angefurahi kukuona unaishi maisha ya chuki." Ghafla, miali ya kijani iliyokuwa ikitoka mikononi mwa Bibi Chiriku ilianza kupungua. Machozi yalitiririka kwenye uso wake uliozeeka. "Wewe hujui chochote," Bibi Chiriku aliguna. "Wao walimuua mwanangu. Walimuita mchawi, wakamfukuza kijijini usiku wa mvua. Akateleza kwenye mteremko." Bahati alijikuta akitiririkwa na machozi. Pole pole alikaribia na kumkumbatia mwanamke mzee. Kwa mshangao wa wote, Bibi Chiriku hakumpinga. "Nilikuwa na miaka 16 kama wewe," Bibi Chiriku aliendelea kuongea, sauti yake ikitetemeka. "Nilimzaa peke yangu, nikamlea peke yangu. Alikuwa kila kitu kwangu. Lakini wao hawakutaka kuelewa." Wakati huo huo, wanakijiji walikuwa wamekusanyika umbali fulani, wakitazama kwa mshangao jinsi msichana mdogo alivyokuwa anazungumza na mchawi wao mkubwa. Mzee Juma alijaribu kusogea mbele, lakini Bibi Tatu alimzuia. "Waache," Bibi Tatu alisema kwa busara. "Pengine tunahitaji uponyaji, sio vita zaidi." Usiku ule ulikuwa mrefu. Bahati aliendelea kukaa na Bibi Chiriku. Bahati aliendelea kusikiliza hadithi zake za zamani, hadithi za furaha na matumaini zilizobadilika na kuwa chuki na kisasi. Kadri usiku ulivyoendelea, moshi mweusi ulianza kupungua na nyota zikaanza kuonekana tena angani. "Sina nguvu za kumsamehe mwanangu," Bibi Chiriku alisema mwishowe. "Lakini nina uchovu wa kuchukia." Maneno haya yalikuwa mwanzo mpya. Bahati alijua kuwa safari ilikuwa ndefu, lakini hatua ya kwanza ilikuwa imechukuliwa. Alfajiri ilipofika, wanakijiji walishangaa kuona Bahati na Bibi Chiriku wakitembea pamoja kuelekea kijijini. Lakini amani haikuja kwa urahisi. Kulikuwa na wale waliotaka Bibi Chiriku aondoke na wengine walioogopa kuwa mabadiliko yake yalikuwa ya kijirani na si ya kweli. Hata hivyo, Bahati alibaki kuwa daraja kati ya mchawi mzee na jamii. "Tutahitaji muda," Bahati aliwaambia wanakijiji. "Lakini tunahitaji kujifunza kuponya vidonda vya zamani ili tupate amani." Mtazamaji wangu, episodi hii inaishia hapa, ikituacha na maswali. Je, Bibi Chiriku ataweza kusamehe kikweli?
Wanakijiji watamkubali tena? Na je, kuna siri zaidi za zamani ambazo bado hazijafichuliwa? Endelea kufuatilia episode ya tatu kujua maendeleo ya hadithi hii. Kumbuka kusubscribe na alama ya kengele ibonyeze, share na like video hii tafadhali. Tukutane katika episodi ifuatayo. Uwe na wakati mwema.